Bonjour, bonsoir, jambo ndugu yangu, rafiki yangu mwenye unanifataka kwa hii chaîne. Leo tulipenda kukuletea suite ya DV Lottery. Manake kwa mwenye alifata numero 1 ataweza kuendelea na suite kwa hii numero 2 ili ujue nini yenye utafanya kuhusu DV Lottery juu uende kuishi Amerika. Kwa hiyo kama hauyajiabonner, ujiabonner, subscribe kwa hii chaîne juu usipitwe na mambo ya mingi. Utaweza finyanga ile kengele ama cloche de notification, tukitia video ingine usikose. Tunaendelea na suite yetu ya DV Lottery ama green card. Green card iko carte ya vert yenyewe iko sawa vile residence permanente ya kuishi Amerika, ndio maana banaita green card. Manake wakati banaku accorder visa, donc banakuitikia kupata visa, sa utafika pale utapata déjà green card. Ile green card ni kadi ni ka carte ka kenye kiko na maidentité yako, kenye kiko sawa vile, manake banakuitikia, banakupatia residence permanente mwinchi ya Amerika. Maana kale ka carte banaka renouveler aka banaka renew, kisha miaka 10 unaenda una renew tena. Sasa kupata green card ya kwenda kuishi Amerika sio DV Lottery tu. Kwenda kuishi Amerika batu banapataka green card munjia ya mingi, manake kwenda kuishi Amerika sio DV Lottery tu. Acha nikupatie madétails kidogo ya njia gani yenye mtu anaweza kupitia kuingia Amerika. Kwanza kuko njia ya ndoa. Pengine mtu atajiuliza njia ya ndoa njo njia ya aye. Njia ya ndoa ni kama mtu ulioana na dada mwenyewe déjà iko na residence permanente ama iko na nationalité américaine, wala américaine mwenyewe mweupe wala mweusi. Kama unaoana naye, yeye atakudéclarer na atasponsoriser kila kitu. Weye batakuita kwenye huko kwa ambassade, unafanya interview na banakubeba, unapata green card, unaenda kuishi Amerika na bibi yako mwenyewe alikudéclarer. Njia ya pili ni DV Lottery. Unaweza kupiga DV Lottery yako, na DV Lottery ni mchezo wa bahati, ni mchezo wa bahati yenyewe inaresiriaka sana na batu mingi bameenda kuishi, bamingi bameenda Amerika kuishi kupitia DV Lottery. Njia ya tatu ni njia ya ukimbizi. Mtu anaweza kuwa alikuwa réfugié kuinchi mwa fulani ama mkimbizi, basi Amerika inampatia visa ya kwenda kuishi kule na banapata green card, manake njo sawa vile residence permanente. Njia ya ine ni njia ya kazi. Unaweza kupatana na boss moya hivi, yeye anasema mie nitakufadhili au nitakusponsoriser uingie Amerika ukuye kufanya kazi. Pengine yeye ni tajiri, ni boss iko na makazi yake, niko natafuta batu, yeye peke anaweza kuwa sponsor, atasponsoriser kesi yako, atafanya système ya madéclaration njo mwenye atayua gisi atafanya juu upate green card uende kuishi Amerika kufanya ile kazi yenyewe alikuitia. Njia ya tano ni njia ya kwa mfano, baba yako iko kule, anaweza kukudéclarer weye mtoto wake, au mama yako iko kule, au mtoto iko kule, iko na uwezo wa kudéclarer baba na mama yake baende kuishi Amerika. Maana yake hata ndugu, lakini ndugu inagawiaka sana, lakini kubaba, mama, mtoto ni facile mutu kudéclarer mama yake au baba yake au mtoto au mama kudéclarer mtoto wake au baba kudéclarer batoto yake au sagisi nisema mbele, bwana kudéclarer bibi yake, bibi pia kudéclarer bwana yake. Ile ni facile kabisa na unapata green card ya kuishi mu Amerika. Sasa nataka kufafanua kidogo kwa mtu mwenye na green card.
Kuishi Amerika. Unaweza kufanya makazi yote mumaizine, mumanini, mumaentreprise privée, unaweza fanya kazi, lakini avec green card hauwezi kufanya kazi za leta, sa vile mabiro ya leta américaine inakuwaka mpe nguvu juu mule banazoea kuobliger mutu mwenye iko na nationalité manake banalombaka document za mingi. Hii ni kidogo tu niko nakwambia ujue nini unaweza kufanya, njia gani unaweza kupitia kwenda Amerika na kuishi kule. Kwa hiyo mutu asikudanganye. Bia DV loterie sio bitu benye mutu atakukokota munyumba anakwambia lipa 5000 dolari, lipa 3000 dolari, lipa pesa hivi na hivi na hivi ndani ya nyumba. Hapana, mutu asikudanganye. Secret moya nilipenda kupatia bale benye biko ba responsable, ni peut-être ni mwanaume iko responsable, iko na bibi na batoto, au ni mama iko responsable, iko na bwana na batoto, juu mupate chance ya kupata ama ya kupita ku DV loterie mbio mbio. Inaomba kama wewe baba unapika DV loterie yako kuliste, manake kwa ile fomu, juu banayazaka fomu ama formulaire. Ile formulaire saa yenye utayaza, nawaza nilifasiria mu video yetu ya kwanza nilifasiria. Utayaza familia yako, majina ya familia yako. Après kuyaza vitu yote nye batakulomba, numero ya telefone, adresse ya email ama Gmail, utaingiza majina ya bibi na batoto yako bote, hata kama bakuwe 10, hata bakuwe 5, hata bakuwe ngapi, majina yote utaingiza pale. Manake we papa, kama unapika DV loterie, wakati utayaza fomu, utayaza majina ya bibi na batoto yako. Inaomba kama wewe unapiga DV loterie, bibi yako naye ende apige yake. Njo secret zenyewe ba mingi bako na ganye. Sasa ba mingi iko na bibi me anaenda tu anapiga ye peke, bibi yake anabakia tu mkunyumba mkuchunga tu ile moya. Ile iko na chance kidogo, iko na uwezekano kidogo ya kuganya, lakini kama uko na bibi wewe unapiga DV loterie, unayaza bibi na batoto kwa ile fomu, bibi yako naye anaenda unamsindikiza naye apige yake DV loterie, atayaza jina ya bwana na batoto. Unaona, manake kila mtu anapima bahati yake, mwenye atatoka wa kwanza munaenda. Kama ni papa njo mwenyewe ataganye, ataweza wa kwanza, mutaenda mwe bote, manake majina iko pale, unajulikana kama ni bibi yako au ni bwana yako. Kenye batalomba tu kwa interview itakuwa ni papier ya mariage ya kuonesha kama ni kweli ni bibi yako wala haiko yeye. Na kama mama naye alipiga DV loterie, naye ni vile vile, wakati atafanya interview batamulomba nini? Papier ya mariage ya kuprove kama ni kweli huyu ni bwana yako na hawa watoto ni bako. Kwa hiyo mu video yenye inakuya tunaendelea, manake niliamua kukuambia kila kitu kenye kinapitaka mule juu usikuye tena kukuliwa pesa, usikuye tena mtu anze kukukokota ndani ya manyumba akwambie vitu vyenye havikuwake. Hivi yenye niko nakwambia hapa njo vyenye vinakuwaka. Mu video yenye nakuya nitakwambia kama un jour utaganye, batakuita banakwambia kama jina yako inatoka na wewe ulipita ku DV loterie. Interview yenye utafanya mu ambassade ya Amerike, fata video ya pili, nitakwambia interview yenye utafata mu ambassade ya Amerika. Mu video yenye nakuya nitakupatia stratégie kwa wewe mwenye uko wewe peke, kutu célibataire uko wewe peke, nitakupatia stratégie gani yenye na weye itakupitisha mbio mbio. Manake hii série ya mavideo nitakuambia kila kitu juu sie ba Afrika tunakuwaka na tabia ya kufichikana. Unaona mtu anajua kitu ulifanya wewe ukaganya ukapita, haupende bengine bafani nini nabo bafani nini baweze. Unaanza kubafichika, unaanza kubambia ni vitu vya mafranga mingi, oh binakuwaka hivi na hivi, oh ni vya nguvu. Kama ni vya nguvu, koma wewe ulipita. Kumbe sasa tunapasha kusaidiana. Kama kuko mtu mwenye alikudanganyaka jua DV loterie, hapa mimi niko nakuambia kila kitu.
Kila kitu, na nitakwambia visa afa bakutilie visa bitakuwa ye byote, gisi ya kwenda, habari ya safari, kila kitu vyote nitakwambia. We endelea kufata série za hii video mu numéro 3 nitakwambia vyote gisi nimekwambia hapa. Banafanyaka interview, question zenye banaulizaka, manake kila kitu nitakwambia. Kwa hiyo muda wetu uko mfupi kusema vyote hapa saizi. Unajua maisha ya huku Ulaya iko matata. Kumbe unifate ku video ingine ya tatu nikupatie secret za mingi. Basi kama hauyajiabonner, ujiabonner kwa hii chaîne na wewe usikose subscribe, finyanga cloche de notification ama ile kengele unaiona iko napita pale ku écran. Kama tatia video ingine usikose. Kama uko na swali yoyote uniulize Instagram, unaweza kulomba Dr. Baraka Banki ama DR Baraka Banki, utanipata. Ama ukiangalia ku description ya hii nini ya hii video, chini ya video pale utaona link ya nini ya Instagram, unaweza kucliquer tu pale mara moja unaenda mu Instagram na unauliza question yote, mimi nakujibia. Hakuna kitu kya kufichika. Kama kuna batu wako biko na kudanganya, usikuliwe tena pesa. DV Lottery ni kwa bure, gouvernement américain inatia offre kwa bure juu Amerika banahitaji batu bakufanya kazi. Bale ba vrai américain noir, ba américain ba mingi banapenda tu kazi za mabiro. Ba américain ba mingi ni batu wenyewe abapendake kazi, banikalaka tu pale biko na mangamanga mkupigana masasi. Lakini we kama utapata chance ya kutoka ku DV Lottery, utaenda fanya kazi na utafanikiwa, paske kazi ziko mingi. Mtu asikudanganye kama Amerika hakuna kazi, ziko mingi tena za pesa mingi yenye hauyawahi kugusa. Sasa na wewe upime bahati yako, manake DV Lottery ni mchezo wa bahati, tena bahati yenyewe inakamataka kila wakati juu banabebaka batu mingi kila mwaka. Basi tukutane ku numéro ingine.